Thank you, members of the press. Mine will be very brief. Social distancing is still quite a challenge here. It looks like people are not taking seriously the issue of corona. It still looks like it is far away from us. And I would want that we take this thing seriously. We have to keep moving the market, the traders at the market, and yet it is for their own safety. So I'm appealing to all of us to take social distancing seriously. We are working together with the county government to see how we can help our traders, especially those dealing in food produce, because this is an essential service, to be in places which can be fumigated. The markets can be fumigated, and also we can have some level of enforcement so that we have a few people buying at a time. We don't want crowds. The same problem appears to have been what brought us to a point where we decided now that even the stage will not operate, the bus park, because again, crowding was the problem, and also other internal issues. So we are appealing to all of us. Social distancing is for our own good. Coronavirus is not something in outside Kenya, it is within Kenya. And we need to change our attitude and see how serious this pandemic is. We are appealing also to those in the informal settlements. Tafadhali tukifika jioni, tuende tu nyumbani. Tuende tu nyumbani. Kwa sababu kuna pia mambo ambayo yanaweza tendeka usiku na tutahitaji kusaidia wananchi. Naweza sema hapa kwamba kama jana nikizunguka kama saa 3 hivi nikapitia Nyalenda na nikapata vijana wamebeba mwenzao ambaye alikuwa mgonjwa. Kwa bahati mbaya huyo mwenzao aliaga wakiwa na yeye wakijaribu vile watampeleka hospitali. Bahati nzuri ni kwamba kulikuwa na polisi na sisi pia tulikuwa hiyo area. Na tukazungumza nao na tukawasaidia na wakapeleka mwili kwa mochari, na jamii ya hiyo familia tukawaambia sasa, kwa sababu mwili imepelekwa mochari, tunaomba tafadhali mrudi nyumbani, na wakakubali. Tunajua kuna vijana pia wameamua sasa wakati wa curfew pia wanafanya vituko. Tumekuwa na visa huko Migosi, tumekuwa na pia vijana ambao wanataka kuvuta bangi, wanangojea wakiona polisi wamemaliza kuzunguka zunguka kitu saa 3 hivi, wanafikiria askari bado hawazunguki, wanataka kusanyana mbele za maduka wavute bangi. Tafadhali, serikali imesema tukae nyumbani kuanzia saa 1 mpaka saa 11 asubuhi. It is for your own good. It is for our own good. Hii si mchezo. Watu wa pikipiki, watu wa tuktuk, munangojea mpaka imeshapita saa 1, mnataka kuona vile mtakimbizwa. Hii si mchezo, tafadhali. Tuende nyumbani. Tuende nyumbani. Kuna wamama pia nakutana nao, bado wanataka kuuza, bado wanataka kupika. Tuende nyumbani tafadhali. Kutii imekuwa sasa ni balaa kwetu. Tafadhali tutii sheria. Tutii sheria. Na tumekubaliana kama County Security Committee, tukikupata tutafuata tu vile sheria inasema, kwa sababu wewe ndio hutaki kufuata sheria. So kitambo tuanze kupelekana mbio, bado tunawasihi tuende nyumbani. Saa 1 ikupate nyumbani.
Na kama kabisa kuna kitu imekufanya haujafika nyumbani saa hiyo, tukikutana na wewe ukijieleza, tutakusaidia. Sisi ni binadamu kama wewe, tutakusaidia. Lakini sio wale sasa ikifika saa 1 sasa ni tuchunguliane, tukimbizane. Hapana, tafadhali tuende nyumbani. Hili ni janga ambalo limeathiri dunia yote, sio sisi peke yetu. Wazazi tafadhali, ambieni watoto wakae nyumbani. Saa 3, saa 4 nakutana na kijana wa miaka 12 hivi, anafanya nini nje? Nakutana na vijana pia wamekaa. Tafadhali wazazi, watoto walitoka shuleni ili wakae nyumbani. It is our responsibility to take care of those children. So tafadhali wazazi, tuongee na watoto wakae nyumbani. Vijana ndio wanatusumbua, mbio kila pahali. Tunawasihi tafadhali, ikifika saa 1 tuwe sisi wote nyumbani. Tunawaambia pia wanasiasa, tafadhali zungumzeni na watu wetu, muwaeleze mambo ya COVID-19 because tafadhali tunataka iwe pahali ambapo mtu mmoja anauziwa na anaenda. Tunataka hizi soko ziwe na maji, watu wanawe mikono na sabuni, na pia waende, ndio wengine wasaidiwe. Serikali pia imeleta sanitizers na tumedistribute kwa chiefs na assistant chiefs, tumewaambia mpatiane kwa wananchi na muwaeleze jinsi ya kutumia, kwa sababu hii ni kitu mpya, watu wengi hawakujua sanitizer ni nini mpaka ili janga lilipokuja. So tunataka pia chiefs na assistant chiefs, mkipatiana hiyo sanitizer, mnaeleza wananchi sanitizer inatumiwa aje, tusije tukajipata kwa shida ingine na hiyo sanitizer. Inapoendelea kukuja, tunaendelea kudistribute. Na tafadhali tunaomba mwananchi, kwa sababu tunajua kuna vijana ambao wanaleta shida hapa na pale juu ya usalama. Kukiwa na shida, tafadhali tuma message kwa nambari 988. It is toll free. Kama kuna kitu kinatendeka pahali huko, kama kuna vijana wako na nia mbaya, tuma message na utuambie ni wapi, tutatuma askari haraka iwezekanavyo. Nitarudia hiyo namba 988. Kama kuna mtu ambaye amekaa nyumbani, alitoka ng'ambo, haja quarantine, tutumie ujumbe kwa hiyo namba 988, 988, ili tuone vile tutajumuika pamoja na watu wa afya, azungumziwe na asaidiwe. Hakuna haja ya kujificha, kwa sababu kama wewe tu, kwa bahati mbaya uko positive, wewe ndio utaumia kwanza. Najua wengine wanaogopa kusema, Hawataki kwenda quarantine, lakini it is for your own good. So asanteni sana.
Asante sana, County Commissioner. Maswali? Anybody with a question, clarification? Yes, sir.
Yes, you mentioned that we have about 5,000 residents of Kisumu displaced by the floods and they can't really.
2,000.
2,000.
Yeah.
Yes. Now, the first question, do we have any immediate situation measure we have for them?
Yes, we have. We have evacuation camps. In fact, that's where we're meeting now to know exactly what situation is in those evacuation camps and what is needed in view of the new coronavirus situation. That's the purpose of the meeting we're having this morning. By the end of the day, we should know exactly what we need and what should go there. But at least our people were there yesterday. Madam Ruth Odinga and her team, she is the head of disaster management, and Dr. Manga from Agriculture and Edith Omondi, they were there, and they've collected necessary data, which we definitely use to respond to the flood victims.
Many facilities, especially at the peripheral level, they don't have screening centers and the capacity to separate patients with maybe COVID-19 symptoms or respiratory symptoms.
Yes, madam.
How soon do you plan to?
We have, at least in all our sub-county hospitals, facilities for isolating those who have been identified as suspicious cases. In most cases, when people need testing, they send them straight away to Kisumu to be tested. So there's a system of coordination in the health department to make sure this goes on without any hitch.
Do you have any plans for massive screening?
Massive screening is a national government initiative. At the county level, we cannot initiate it because there's a protocol to be followed when massive screening is taking place. It's not an easy thing. It's very expensive because you have to test it. So I suppose that's one of the things that the technical committee will be discussing.
As you sensitize your healthcare workers, do they have capacity to address mental health issues coming as a result of COVID-19?
Yes, I know that was debated yesterday on TV, mental health issues. It's something that will be a work in progress because you deal with mental health issues as they arise and get the specific mental health specialist to deal with that. Yes, Agwanda Jakorando.
How are you? One goes to you, the other question goes to the chairman of County Security Committee. Madam Susan Waweru, the curfew is as a result of the National Security Council meeting. It's a nationwide thing. Why is enforcement of the said curfew in Kisumu County, particularly the urban areas, more so the settlements like Manyatta, Nyalenda, and what? Why does it seem to be different in that the law enforcers seem to be criminals more than people who are entrusted with enforcing the law? An example is you find that most of these operations are coordinated by a gazetted officer of Kenya of National Police Service in the rank of either chief inspector or an inspector. These are people who seem either not to know what they are doing or going to an extreme.
Agwanda, be precise, please.
Okay, what I'm saying is, His Excellency, is that what I'm asking the Madam Susan is why are Kisumu police officers seem to be extreme in enforcing this curfew, unlike in other areas?
Yeah. Okay.
And if you look at what Mr. Edward Mbugua, who is in charge of Kenya Police, his order, totally, what they are doing is totally against it. Then to you too, I was in Kisii and Nyamira and part of Homa Bay. Things are going normally, markets and whatever. Why do you seem to want to make Kisumu a pilot project for coronavirus control?
Well,
Vis-a-vis economic involvement of people. You seem to be determined that this thing must not here in Kisumu.
no.
Why are you different from other governors? We go and purchase food in Vihiga County. Ottichilo has done nothing about it. Markets are going on.
Yeah. Well, you know, Kisumu is different. Kisumu is a cosmopolitan city. People come from Uganda, Tanzania. It's a transit center. You know that from here we go to Busia, to Uganda. And it's also cosmopolitan in terms of people who live in Kisumu. The other day there was a priest who went to Ugenya. You know the story. There was a whole bus from Ombei who took people to that funeral. Unless we take preemptive action, we don't know what happened to those people at that funeral. We don't know how many people they were in contact with. So we are just taking precautionary measures to make sure that innocent people like you Don't get that coronavirus in an open market where you go and buy food from somebody who never washed his or her hands in selling that food to you. So it is not really a pilot project, as you say, that's rather cynical, Mr. Agwanda, but it is a practical project in the sense that we know the reality of coronavirus and we are trying to respond to it in the most practical and sensible way possible. And we have discussed with the traders, by the way. We met with them here, the leaders, and they are agreeable to what we have proposed. The problem is implementation. As you know, that it takes people a long time to believe that they can get coronavirus until actually it happens at their doorstep. We don't want to wait that late. We want to make sure that chako chon